Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza hasa masala ambayo yanahusiana na swala ya Eid. Insha Allah nikaona kwamba si vibaya kwamba leo nielezee hii swala ya Eid kimukhtasar, iko vipi, inaswaliwa vipi, kwa sababu wengi ambao wananipigia simu wananiuliza kuhusiana na masala mazima ya swala ya Eid. Inawezekana wewe ukawa unajua, lakini kuna mwenzako hajui. Inawezekana wewe Allah akakupa elimu ya kujua swala ya Eid, kuna wenzako hawajui, wanahitaji kujua pia, kwa sababu unaweza ukashangaa mtu mpaka kuswali swala ya Eid haelewi. Ndiyo, haelewi kwa sababu binadamu hatufanani, kila mmoja ana mapungufu yake na kila mmoja ana elimu yake na kila mmoja Allah alivyomjalia akili yake. Kwa hiyo ikiwa wewe unajua, isiwe ni sababu ya kuwacheka na kuwadharau watu wengine walikuwa hawajui. Kwa hiyo wapo watu ambao hawajui swala ya Eid na swala vipi. Kwa insha Allah leo nikaona kwamba nieleze kivitendo namna ya swala ya Eid inavyoswaliwa. Swala ya Eid raka yake ya kwanza ina takbira saba, yani zile Allahu Akbar, Allahu Akbar ziko saba. Takbira ya pili ina takbira tano, na insha Allah nitakuonyesha hapa kivitendo namna inavyoswaliwa mwanzo hadi mwisho, ili na wewe upate faida ndugu yangu Muislamu, insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiondoke hapo hapo, subiri tuendelee kupata faida mbalimbali kutoka katika YouTube channel yetu ya Sheikh Iddy Online TV. Tuendelee hapo hapo na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Angalia kivitendo namna hii swala Eid, namna ninavyofundisha kwa kuswali kwa vitendo. Twende pamoja inshallah. Eid ina rakaa mbili. Rakaa hizi mbili rakaa ya kwanza ina takbira saba. Rakaa ya pili imamu atasoma takbira tano na nyinyi maamuma mtakuwa mnafuatisha. Kwa hiyo utaanza kutia nia, kisha imamu akifunga swala na wewe unamfuatisha imamu kama anavyofanya yeye. Nifuate mimi kama ninavyokuelekeza hivi. Kwa ukifika pale katika msikiti, msikitini kama ni msikitini, msikiti wote, utaanza kutia nia yako. Nawaitu usalli rak'ataini salatu Eidil Fitri lillahi ma'muman lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Nawaitu usalli rak'ataini salatu Eidil Fitri ma'muman lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Sasa ukishafunga swala yako, imamu sasa utamsikia anasoma takbira ya kwanza Allahu Akbar, na nyinyi mnasoma mnafuatisha. Ya pili Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya tatu yo Allahu Akbar, ya nne inakuwa Allahu Akbar, inakuwa ya tano Allahu Akbar, inakuwa ya sita, kisha Allahu Akbar inakuwa takbira saba. Kwa imamu akisema Allahu Akbar na nyinyi maamuma huku mnasoma hivyo hivyo Allahu Akbar, mnafuatisha zile takbira raka ya kwanza zinakuwa saba. Ukishafunga sala yako hapa, imamu na we maamuma utasoma dua ya ufunguzi wa swala ile, kisha baada ya hapo imamu atasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Wakati imamu anasoma alhamdu, nyinyi maamuma hamtakiwi kusoma sura yoyote, mnatakiwa mumsikilize imamu namna anaposoma suratul Fatiha. Akifika ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mkishatikia amin. Sasa pale imamu anapokaa kimya, nyinyi maamuma ndiyo mnatakiwa msome ile suratul Fatiha. Kwa imamu akifika waladdallin, mkishatikia amin, maamuma nyinyi ndio mnatakiwa msome suratul Fatiha. Mkimaliza kusoma suratul Fatiha, imamu anaposoma sura nyingine baada ya alhamdu, nyinyi maamuma hamtakiwi kusoma sura yoyote. Kwa imamu akisoma sura nyingine, mtakuwa mkae kimya tu, mumsikilize imamu anaposoma. Kwa hiyo akimaliza kusoma imamu sura nyingine, niye imamu atarukuu kama kawaida, hivyo ataenda kwenye rukuu yake, kisha kama kawaida sami Allahu liman hamida, kisha kama kawaida anaenda kwenye sijida yake hapa.
Akitoka hapo anakuja hapa kama kawaida, kisha anakuja kama kawaida hapa, kisha anakuja raka yako ya pili. Raka ya pili ina takbira tano. Ya kwanza raka ni takbira saba, raka ya pili hii itakuwa na takbira tano. Kwa imamu atasema Allahu Akbar, sawa. Hiyo inakuwa haimo, anaanza kuhesabu moja, Allahu Akbar, ya pili Allahu Akbar, ya tatu Allahu Akbar, ya nne Allahu Akbar, ya tano Allahu Akbar. Hizi zitakuwa takbira tano katika raka ya pili, na imesuniwa kusoma raka ya kwanza alhamdu na sabbihisma rabbikal a'la kwa imamu. Raka ya pili akasoma alhamdu na inna anzalnahu au sura yote ambayo anayejua kwenye Qur'an. Kwa takbira hizi raka ya pili zinakuwa ni takbira tano. Akimaliza takbira tano hizi kama kawaida anaenda kwenye rukuu, anakuja katika itidali, anakuja katika sida kama kawaida ni sida, anakuja kitako baina sida mbili, anakaa kitako, anakisha anasujudu tena, kisha anakaa tahiyatu. Kwa raka ya pili atasoma alhamdu mara moja na sura nyingine yote ambayo anajua kwenye Qur'ani, kisha atarukuu kama kawaida, ataitidali, atasujudu kama alivyofanya kivitendo. Baada ya hapo tena akishasoma tahiyatu, akishamswalia Mtume, akisoma dua zake baada ya tahiyatu na swala ala nabii kumswalia Mtume, atatoa salamu kulia, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullahi. Hapo atakuwa amemaliza swala ya Idi na nyinyi maamuma mtakuwa mmemaliza swala ya Idi. Kwa hiyo kariri, swala ya Idi ina rakaa mbili. Raka ya kwanza takbiratul ihram, zile takbira ziko saba. Raka ya pili takbira zile zitakuwepo tano. Kwa takbira ya kwanza, raka ya kwanza inakuwa takbira saba, raka yako ya pili inakuwa zipo takbira tano. Na imamu akisoma alhamdu, nyinyi maamuma mnatakiwa mkae kimya. Akishamaliza kusoma alhamdu imamu, nyinyi sasa maamuma ndio mnatakiwa msome alhamdu, suratul Fatiha. Imamu akisoma sura nyingine, nyinyi maamuma hamtakiwi kusoma sura yoyote isipokuwa mnatakiwa mumsikilize imamu namna anavyosoma. Ukifanya hivyo itakuwa swala ya Eid imemaliza. Sasa msubiri kwa ajili ya khutba na imamu atakutolea ile khutba msikitini, mtakuwa mmemaliza swala ya Eid. Kwa inshallah, hivi ndio swala ya Eid inavyosaliwa na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Ukihitaji kuungua kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili upate vitu kama hivi. Sehemu ambayo hujaelewa unaweza ukanitumia SMS nikakuelewesha na nikakuunga kwenye grupu la WhatsApp ili uzidi kupata faida hizi insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.